Chenye nataka niongee hivi, wacha niwaambie hii mambo ya ubomozi wa nyumba za Nyamavila hii, na mimi sitaogopa kusema na sitanyamaza kusema. Kiburi ndo inafanya hawa malandlord wenye waligrab maland wamebomolewa manyumba. Hii mambo ya kuja kusema mwende kusumbua mheshimiwa Sakaja ati akuje. Sasa Sakaja anakuja kufanya nini hapo? Anakuja kufanya nini hapo kwa watu wa kiburi? Ukiangalia hawa watu wenye wamekwamilia hapo, hata saa hii bado hizi nyumba wamechora sign na bado watu wamekatalia ndani. Wamepatiwa period ya miaka 6. Miaka 6 hamtakuwa mmebadilika. Hii ni kama kusumbuana na watu. Mimi ndo kwa maana mimi nasema hii Kenya mahali imefika, haitabaki ati bado ni watu kusumbuana. Mimi ndazidi kusema Ruto tu arudishe ile sheria, airudishe ndo warudi hiyo sheria ya Moi, airudishe hiyo sheria ya Moi irudi. Ruto, rudisha hiyo sheria, rudisha hiyo sheria. Ati hii hawa Wakenya hawa wamekuwa vichwa ngumu sana, wamekuwa vichwa ngumu sana. Kwa hivyo ile kitu nasema hivi, afadhali hii sheria, maana ukiangalia Wakenya yani viongozi hao, ati hii kiburi imeendelea kwa taifa letu la Kenya.
Kuna swali kwa hali.
Speaker, member ako kwa point na ako right.
Bana nyoni winjo maber.
Wacha member aendelee.
Nyoni winjo maber. In mane weka simbi rekoda.
Nataka kuuliza memba swali, memba mwenzangu.
Ang'e ni chiemo maber nyoro.
Anasema Ruto arudishe sheria ya Moi. Swali langu je, Ruto akirudisha sheria ya Moi, wewe mwenyewe utasimama hapo uongee venye unaongea ama utakuwa kwa nyumba?
Na ndio kwa maana nimesimama kuongea, maana nina support. Na kwa maana nimesimama kuongea na siogopi.
Hautasimama hapo.
Wacha tuseme hivi, maana Wakenya wamekuwa na kiburi. Kwanza hao watu wenye wako na pesa wamekuwa na kiburi, wako na kiburi.
Swali.
Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, ukiangalia mtu kama Sakaja anashindwa, anahusikana na nyumba wapi?
Asante sana.
Must protect member amalize point.
Asante sana Mr. Speaker. Swali kwa memba. Umesema vizuri na mdomo yako. Ruto arudishe nini sheria za nani?
Za Moi ako right.
Za Moi. Wewe kama mheshimiwa, Ruto arudishe sheria za Moi ama unajua hizo? Niambie, nataka uniambie kwa hizo sheria za Moi, wewe kama mheshimiwa, gani itakusaidia? Hiyo ndio.
Umefanya vizuri sana kuuliza, umefanya vizuri kusema.
Member, wacha nikusaidie.
Unaona, kwa sababu unajua ukiangalia hata sasa mimi naweza kurudisha kwa Biblia.
Ah.
Sikiza kwanza, sikiza.
Member, wacha nisaidie member kujibu.
Unasikia?
Jibu swali.
Ile kitu yenye iko hapa hivi, wakati wana wa Israeli walileta kiburi, waliletewa Sauli, na Sauli alikuja na sheria zile mbaya sana.
Speaker, wacha nisaidie member kujibu.
Unasikia? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na kiburi, na ndo kwa maana Sauli akakuja na sheria hata ziliwaogopesha. Na ndo kwa maana mimi nasema, kwa sababu hii nchi ya Kenya kiburi imepanda, kiburi imepanda. Kila kitu ni Ruto, kila kitu ni Ruto. Ndo kwa maana mimi nasema heri Ruto arudishe sheria ya kunyamazisha midomo za watu wenye wabaya. Arudishe hizo sheria. Hatutakubali bwana. President hatakosa usingizi kwa sababu ya watu. Rais hatakosa usingizi kwa sababu ya watu. Ndio hii sasa mumeanza kuweka Sakaja. Sakaja anatokea wapi kwa hizi manyumba?
Wewe order, order, order. Kama mnaendelea kupiga kelele mimi nitamuongeza time. Yes. Order, order, order.
Point of information kwa members.
Order, order, order members.
Point of information.
Malizia, malizia.
Point of information kwa members.
Ken, nini baya?
Point of information kwa members.
Asanteni sana members. Mimi kulingana na maoni yangu, member ako sawa, member ako kwa point, kwa sababu member anasema kuna sheria za Moi zinafaa kurudi. Like for example, hii kitu inaitwa freedom of speech. Ati mtu kama Dennis Wanjala anaongelea Ruto, huyo ni mtu anafaa kufungwa jela. Haya, mtu kama ngoja na inform two members. Kitu ya pili, ati Okiya Omtatah anaongelea Ruto, huyo ni mtu anafaa kufa jela. Kwa hivyo kuna zile sheria ambayo zinatufavor.
Lakini ya freedom of speech, ati Nuru Okanga ana lecture Ruto, surely. Mr. Speaker, we must be serious in this bunge. President tukue kama TZ. President akishachaguliwa, mkipatikana tu watatu huyu mnaongelea president vibaya, jela miaka 10 10 10.
Wewe Ken, enda ukae, order, order Ken. Ken. Wewe kaa pale Deno. Oh, na kaa pale. Nuru, because of time, acha huyu member amalize atoke. Time, hapana, hapana. Acha ni watu wangapi wenye cheki, ni watu watatu wanafaa uulize mheshimiwa maswali. Washafika watatu. Wanne haiwezi pita.
Juu mimi niko
Order, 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 order. Yeah, uko wise. Uko wise. Yes.
Kwa nini mnaniogopa?
Uko wise, uko wise.
Wacha tuambie, na ndio kwa maana tunasema hivi, mimi hii kitu nasema, hata Sakaja awache kusumbuliwa. Sakaja ahusiki na manyumba zote za Nyamavira za ubomozi. Mimi nakwambia Mheshimiwa Sakaja, wewe kaa utulie, wacha wapige midomo, maana wanasema hivi, kelele ya tembo haimnyimi kelele ya chura haimnyimi tembo kunywa maji. Na wasikunyime amani Mheshimiwa Rais, wasikunyime amani Mheshimiwa Sakaja, wasikunyime amani Mheshimiwa Sakaja, wasikunyime amani Mheshimiwa Rais Ruto, wasikunyime amani. Wacha wapayuke, wacha wapige nduru, wacha wajikune, lakini Ruto miaka 10 fresh, Sakaja miaka 10 fresh.
Aya, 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 aya. Jacaranda e? Jacaranda ria? Jacaranda e? Jacaranda ria? Hayawi hayawi huwa.
Umeua nani?
Umesikiza ama mjasikiza? Na hiyo ndio utamu wa siasa. Mimi wananiita Rhyming King. Kidogo tu, kidogo tu sir. Thank you very much for the point of correction. Mimi wananiita Rhyming King, King of the Jungle. Kwa wale wanaokosa kunijua. Leo sitaki kuongea mambo ya siasa duni. Nataka tu kupeana sifa ya mwisho kwa ndugu yangu Raymond Omollo as usual. Yale ambapo nataka kusema ni haya. Nataka kusema mada number 1, Raymond Omollo, underline with bold pen. Kwa wale wanaoniuliza Raymond Omollo ni nani, na emphasize for the last time, Raymond Omollo, first of all, is a degree holder for the information.